Mr. Speaker, nataka niongelee hii maneno ya Gachagua. Gachagua, wewe ujua kwamba huwa kila siku nasema wewe ni pepo ambaye ilitupwa kutoka juu mbinguni ukaanguka chini. Imagine umeanguka chini, kila kitu imekukataa. Nataka utoke hata penye uko hapo. Nasikia unadai ati 50 million. Ya nani unadai? Nani akupee? Ya kazi gani? Umelimia nani? Huwezi pewa pesa yenye hujafanya kazi. My friend Gachagua, siasa Kenya ishakushinda. Wachana na siasa, enda kaa nyumbani, upewe chakula na bibi yako. Ruto si klasi yako. Wewe juzi ulikuwa unatuambia Ruto amekufunza siasa. Sasa hivi unasema ati Ruto akuje wewe Gachagua umfunze siasa. Gachagua, wewe unaweza funza Ruto siasa? Na Gachagua uachane na Waluhya. Gachagua uachane na Waluhya. Dili na Mount Kenya. Hatutaki ujinga yenye mumeanza kupigana huko kwetu, kwenu huko juu kuleta Western. Sisi hatutaki vita. Hatutaki vita Western. Tunataka amani. Raila ambaye tulikuwa tunafuata alikufa, tushazika. Sisi alituacha kwa mikono ya William Samoei Ruto. Hakutuacha kwa mikono ya Kikuyu. Ruto hakutuacha kwa mikono ya Kikuyu. Hapo sisi hatuwezi enda. Hatuwezi kaa hapo juu hapa hakuna power. Power iko kwa William Samoei Ruto. Gachagua, achana na sisi, tumeteseka hii miaka yote nyinyi mkiwa kwa uongozi, njia nzuri mkijengewa, viwanda nzuri mkijengewa, wanawake wenu, watoto wenu wakipewa biashara kule, sisi tukihangaika. Ilikuwa ukienda kwa apply loan, unaangaliwa jina, unaitwa Uma, unaitwa sijui Nyangweso, unafukuzwa. Sisi tunasema kwamba hatutaki Gachagua, tunataka William Samoei Ruto na viongozi wote wa Western. Mtu ambaye atatupeleka nje ya serikali, huyo ni pepo na tutafukuza na ataenda kwao. Uende nyumbani. Sifuna pia tutafukuza. Sifuna si Mluhya. Sifuna tumeachia Uhuru Kenyatta. Caleb Amisi tumeachia Uhuru Kenyatta. Viongozi ambao wanajifahamu Western wako ndani ya William Samoei Ruto na ni two term. Mr. Speaker, mada yangu mimi naenda direct kwa mtu anajiita Caleb Amisi. Mr. Caleb Amisi, nimesikia juzi unasema unaenda umetoa mswada ya kwenda kuimpeach Ruto. Caleb Amisi, wewe unajua Ruto mwenye unaenda kuimpeach kweli? Mumetumia sheria gani kama nyinyi opposition kwenda kuimpeach Ruto? My friend, wewe ni Mluhya kama mimi, Caleb Amisi. Wacha kutumika na watu ambao washashiba kwa serikali, hakuna kitu wanadai. Huwezi kuja kutuambia hapa huku Sifuna anatumika, wewe Caleb Amisi ndio ule unatumika, unaenda kupewa pesa ati unaenda kutoa mswada ya kuimpeach Ruto. Ruto si Gachagua. Gachagua ni jambazi, ni goons mwenye ilikuwa lazima aende nyumbani. Angalia kesi venye inamwandama. Alafu wewe unaenda kudanganya, unapewa hongo ati unaenda kuimpeach Ruto. Unaenda kutumia sheria gani kuimpeach William Samoei Ruto? Caleb Amisi, sisi Waluhya tumekaa nje ya serikali miaka yote. Hiyo upumbavu na ujinga sisi hatutaki kusikia kama Waluhya. Hakuna Mluhya amekutuma uende uimpeach Ruto. Wewe umechaguliwa kama mjumbe. Badala uende ufanyie watu wako kazi, umeshindwa na kazi, unapigwa na watu wako, wewe kila siku unaimba Ruto kwa mdomo, Ruto kwa mdomo. Watu wanataka maendeleo, hawataki maneno ya impeachment. Hata wewe ndio inafaa ufukuzwe. Juzi karibu ufukuzwe, ukapigwa Caleb Amisi. Badala ufanyie watu kazi unalia Ruto, Ruto, Ruto. Wewe unajua Ruto mwenye unataja kwa mdomo wako? Wewe unaweza impeach Ruto? Sheria gani yenye wewe Caleb Amisi utatumia kuimpeach Ruto? Sisi Waluhya si wajinga. Tuliamua this round. Wacha pia sisi tutese wenye walikuwa wanatutesa. Wacha ujinga bwana. Sisi Waluhya hatuwezi toka ndani ya William Samoei Ruto. Na huwa nakwambia hivi Caleb Amisi, sisi uongozi tutapata kupitia kwa William Chirchir Samoei Ruto. Gachagua hawezi tupea uongozi bwana. Gachagua hawezi tupea uongozi. Na kama wewe umetumwa kwenda kuimpeach, enda uimpeach Gachagua, acha kuimpeach Ruto. Uwezani na Ruto. Sheria yote ni Ruto ameishika. Wewe utaenda kuimpeach nini Ruto? Wewe na Sifuna, Caleb Amisi. Wewe na Sifuna. Akili yenu ya upumbavu, utoto hiyo. Sisi kama Waluhya hatuwezi wafuata. Sisi si wajinga bwana. Tumerevuka, sisi si wapumbavu. Ati tena tukae nje ya opposition. Wachana na William Samoei. Na kama umejiweka kwa Ruto, Caleb Amisi unaenda kukufa kwa hii siasa na utoka kabisa.
Hakuna mtu utaenda. Ni nini unafanya? Upumbavu kama sisi hatutaki. Sisi tuko ndani ya William Samoei Ruto mpaka 2032. Akimaliza anaachia Musalia Mudavadi uongozi. Na nimemaliza hivyo.
Hiyo ni uongo. Issue na Ebola sio the His Excellency President William Ruto amesign hiyo deal. Ni deal ilikuwa signed na Uhuru Kenyatta na Joe Biden 2015. So, Mr. Speaker, let us, okay, what I'm trying to say is this, huh? I'll just, okay, be a good listener, you will succeed in life. Mr. Speaker, mimi kama Mluhya wa Busia, kijana ya Tuta Movement, wakati mtu anasimama hapa kuanza kudanganya wananchi ya kwamba ati William Ruto ndiye amesign deal ya Ebola kukuja Kenya, hiyo ni uongo. The deal ilikuwa ya signed na former President Uhuru Kenyatta na former President wa US Joe Biden. So ukikuja kuambia watu ya kwamba what the President of Republic of Kenya amefanya is just implementing kitu yenye ilishatengenezwa. The President William Ruto hajaenda kufanya negotiation, ni kitu ambayo ni venye wewe mwanamke na wakuambie utaleta ng'ombe 5 na bahati mbaya ukufe, mamako mtoto atachukua hiyo nini kupeleka mahali ya ba. So what Uhuru did, we cannot be, I have understand hapa kwa Kenya kila kitu yenye Ruto anafanya ni mbaya, but watu wana collection ya data ya kuelewa kwamba ni deal ilisiliwa wapi na ilitendeka wakati gani. So mimi nimekuja kuclarify something here. Mtu akiongelea mambo ya Ebola, let's be talking about 2015. Na kama unataka prove, I can prove. Mahali penye Uhuru alisign na Joe Biden akasign. Thank you. Bunge power.
Bunge power. Bunge power. Watu wa tuta muko ama wanta bunge power. Mimi nilikuwa nasema hivi about maneno. Nawaambianga president, nataka by the way watu wa one term, nataka tuelezane hivi. President Ruto wakati anasema nyinyi watu wa one term nyinyi ni wajinga, inafaa leo mtuprove nyinyi ni werevu. Lakini kumbe nyinyi wote ni wajinga bado. Unakuja hapa, ngoja kwanza speaker. Ngoja nimalize speaker. Acha nimalize speaker. Speaker, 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 speaker. Oh, sawa sawa speaker, acha ni withdraw. Sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, acha ni withdraw. Wacha Mr. Speaker ni withdraw. Acha niseme watu wa one term. Nilikuwa nataka mimi nilikuwa nasema hivi. Wacha ni withdraw Mr. Speaker. Sawa. Aya, wacha ni withdraw. Acha ni withdraw. Sawa. Acha ni withdraw sababu nyinyi wote ni ndugu zangu. Nilikuwa nataka, unajua nimesema lakini kama nimewakosea poleni. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Nataka niwaulize swali. Hii Ebola ambayo tunaongelea imetoka Kongo. Wewe unasema hapa na mdomo yako kwamba ati Ruto ameleta quarantine hapa, ataleta wazungu kutoka huko wakuja hapa. My friend, kama hii Ebola iko Kongo, tuko na madriver hapa Kenya. Wanaenda Kongo wanabeba mbao zinatoka Kongo zinaingia Kenya. Na hii Ebola ikibebwa na mbao iletwe hapa, mtajipanga namna gani? Mwache kuwa watu wenye hawafikirii. Mwacheni kuwa tu watu wa kupiga piga mdomo. Hata nimesema Ruto leo akipeana bibi yake mimba, unapata watu wa one term wanapinga. Mimi wache niwaambie kitu moja. President William Ruto anaona mbele zaidi, ambapo aliona Wakenya na wapenda, sitaki hawa watu wahangaike. Nataka nijenge hizi vitu zikuwa hapa ready. Sababu hii Ebola ndio tumeona Uganda. Uganda na hapa ni karibu. So usipinge pinge tu kwa mwenda wazimu mwenye unapinga kila kitu. President William Ruto, tunakuomba jenga hizi vitu zikae Kenya, au Wakenya tutawaforce na tu hizi quarantine wakae ndani. Two term.
Mama wa mama watakuja tu. Bunge power. Bunge power.
Mimi ni mwana one term na nasema one term, na mimi nitasema one term. Wana one term huko? Bunge power. One term huko? Nasikia mwingine anatuambia hapa katika hii bunge ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye ndiye alisaini ile mambo na Ebola. Kwani alikuwa Mungu? Kwani ugonjwa Ebola ilitengenezwa? Si mufikirie mtu anawadanganya hapa ya kwamba mtu fulani yeye ndiye aliunda deal ya Ebola. Ebola si ni ugonjwa? Mbona kama William Ruto aliona Uhuru alifanya jambo mbaya, si yeye pia ni binadamu? Si aseme ya kwamba hiyo deal yako na Biden hiyo tumefutilia mbali. Bunge power. Bunge power. Hatutakaa katika hii bunge na wana watu wa one two term wanatudanganya ya kwamba eti vitu zote wakisema ziko ni ukweli, ni ukweli. Bunge power. Bunge power. Si tunasema hiyo biashara yenye William Ruto anafanya na Amerika tumejua. Hizi vitu William Ruto anafanya katika nchi yetu ya Kenya, hizo ni vitu inamfaidi, haisaidii wananchi. Sasa wananchi wanaangamia. Kenya iko na mambo mengi, lakini yeye anasema mulete ugonjwa, yeye anafaidika juu iko percentage zake pale anazipata. Watatu wakikuja ako na bilioni, wanne wakikuja ako na bilioni. Bunge power, bunge power. Hakuna mtu anatengeneza ugonjwa. Kwa hivyo kama Uhuru Kenyatta alitengeneza ugonjwa, wamesema wako na ushahidi, watupee ushahidi. Bunge power. William Ruto ni biashara anafanya na binadamu na anafanya biashara na Wanakenya. Hiyo ndio maana tunasema William Ruto, Wakenya sio wajinga, Wakenya ni werevu, na tumekusoma na tumesema wewe ni one term president.
Bunge power.